Tarehe 2 Januari. Mimi ndio William Samoei Ruto amekuwa kwetu Siaya. Ruto nakwambia niko hapa Jacaranda. Atuende Siaya. Kumbuka ulienda Homa Bay ukapewa samaki. Leo umeenda Siaya ukapewa mkuki na ukumba na kiti ya kukalia. Mr. William Samoei Ruto. Mr. Speaker, ningependa kuambia William Samoei Ruto atuende Siaya, utembee uchi, wachukue supu ya samaki uoge nayo na Raila kose yu unaenda nyumbani.
Na omena
Mr. Speaker, hakuna mtu uwezi na Jaluo ati udanganye. Niliambia William Samoei Ruto, wajinga wameisha 2024. Na kama huku 2025 na wewe ni mjinga, rudi 2024. William Samoei Ruto, nilikuambia na bado nitakwambia, tembea Siaya mali popote.
mpaka matunda.
Kuna anga hoi. Tuongee huku nimalize bwana. Na mbona mimi nikiongea ndio unaongea? Mr. Speaker, hii mambo ya sijui ya Kingpin ya Luo Nyanza, mimi najua ukitumwa, yaani mimi mwenye amekutuma mambo ya Kingpin in Luo Nyanza hatuongei, bado hatuongei. Na kama unajua wewe ni mtu mkubwa, uko kwa boma yenu na unaona umetosa kutoa boma yako, uko free, fungua, toa boma yako, toa boma, uko free kutoa. Na namalizana na Safaricom. Mr. Speaker, sio Safaricom,
Sasa mzafika ni safari.
ni Ruto. Mr. Speaker, sio Safaricom, ni Ruto. Raila alisema vizuri, tutoke Safaricom tuende Airtel. Mr. Speaker, saa hii ukituma 100 127 inaenda, sio mwingine, ni Ruto. Tuko Kenya gani? Na William, ningependa kuambia Ruto, baba yangu Raila Amolo Odinga na wale wote wenye nasema wako pinzani na wale wote wako serikali, wenye wako serikali, naambia niko hapa Jacaranda, sio Raila, sio mtu yoyote. Kenya mzima imekataa William Samoei Ruto. The 31st ingia kwa kanisa, kiliko tuseme Happy New Year, wanasema Ruto must go kwa kanisa. Mr. Speaker, ni ukweli kuliko unasema ni Happy New Year 2025, watu wanasema Ruto must go kwa kanisa. Ningependa kuambia Kindiki, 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 Ruto sura ni yake, mwili ni yake, ni huyu huyu tu aliyefukuza Rigathi Gachagua.
Kindiki Kindiki tu.
Ati sasa tunaambiwa ati mwenye na aviator, ati Rigathi Gachagua ndiye aviator, anapotea na watu chwa. Hakuna mtu mjinga Kenya, Mr.
Kutoka Mombasa. MCA Tononoka Bondeni Ward, Mombasa County.
Nataka kusema hivi. Kuna watu hapo wanasema eti Rigathi Gachagua ndio ambaye ana abduct watu. Pumbavu wewe. Wewe ni mjinga. Yaani bado kuna wajinga ndani ya hii taifa. Eti kwani Rigathi Gachagua yuko kwenye serikali?
Hayuko.
Ana abduct watu vipi?
Hana power.
Ana abduct watu vipi? Nataka kuambia William Samoei Ruto. Wajua, tuongeeni kama Wakenya. Tusiongee kama watu ambao hawana akili. Watu wanaumia. Kuna huyu kijana juzi babake amelia ndani ya koti. Akaambia jaji, naomba kumuona mwanangu. Kwani William Ruto hajaona hiyo video? Atoe kijana watu apelekee mzazi mtoto wake. William Ruto, chukua huyo mtoto mpelekee mzazi wake. Na sheria inasema mtu akikosea ashikwe, apelekwe kotini, iangaliwe kama ana makosa kweli, afungwe ama aachiliwe. Hakuna mambo ya kuabduct watu. Sasa tunaishi na uoga kwa sababu ya kuwa abducted. Murkomen aliiba pesa akaenda nayo Dubai, mbona hakuwa abducted?
Okumba gi Kiswahili iluongo nang'o? Tong' gi Kiswahili en mkuki.
William Ruto ameuza mashamba mangapi ameiba, mbona hajakuwa abducted?
Okumba.
Lakini watoto wenyewe wanakuwa abducted, wanachukuliwa. Hiyo haiwezekani katika, na hiyo yote inaletwa na mambo ya Raila kuungana na Ruto. Sasa hii Raila amenyamaza. Raila amenyamaza. Ingekuwa sasa hii ndo Raila anataka kuungana na Ruto, yote angeshasema pale ya watoto wako. He has full information. Ako na information kamili pale ya watoto wako. Na amenyamaza. Amenyamaza, mbona asiseme? Kwa yule ambaye anasema tulia, bado. Bado. Saa hii Safaricom imeongeza bei, imeongeza ada za M-Pesa. Safaricom imeongeza ada ya M-Pesa.
Sio Safaricom, ni William Ruto.
Na hii yote bado ni kwa sababu ya broad based government. Bado ni Raila na Ruto ndo wamefanya haya yote. Wakenya wanafinywa mchana, Wakenya.
Hii ni bunge la mwananchi Jacaranda. Bunge iko na rules. Mtu akiongea, hata kama anaongea nini, hata kama ana support, anatusi Raila, lakini amtusi vibaya, yaani anaongea ile point yenye iko kwa mada. Wacha huo mtu aongee. Hii mambo ya kuheckle mtu akiongea, wacha mtu aongee ujinga yake amalize. Wewe ukitaka kucounter, inua mkono, speaker kupe nafasi ukuje. Si hata ulikuwa unapita hapa alafu unakuja kuheckle hapa kama mtu mwenye ako kanisa. Na Mr. Speaker, wacha kuwa bias. Mtu akiongea na dakika yake ijaisha na watu wameheckle, wacha huo mtu aongee hata mpaka giza ingie. Juu watu ndio wameinterfere na yeye.
Haya. Wewe endelea.